Kulingana na labda maisha yake ya zamani aliyoyapitia, nafikiri kila neno kwake linakuwa sawa. Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia binadamu kutokuongea. Siwezi kumzuia kwa sababu alikuwa mtu wa barabarani kama alivyosema, mwizi na nini. Kwa hiyo watu wa hivyo unawajua walivyo, wana maneno mengi, wana matusi, wana nini. Kwa hiyo mtu kama wewe huwezi kubishana naye. Kama yeye kaniona mimi bibi, uzee wanasemaga uzee ni baraka. Kuna watu hawajawahi kufika umri huo wa ubibi. Mtu anakufa na miaka 15 mingapi. Kwa hiyo kama mimi ni mzee, namshukuru Mungu, ni baraka pia. Na yeye akiniona popote anamkia shikamoo bibi, labda nimemzalia babake au mamake. Basi kwa hiyo mimi sina tatizo, sio yeye tu. Mtu yoyote anajisikia kunisema aniseme, kwa sababu kabla ya huu maarufu ambao umetokea kwenye ile show mtaani, mimi tayari maarufu. Nikwambie kitu, hata wewe ukiniona unaniona kama mzee au sio mzee. Hilo la kwanza. Alafu la pili, aishai kusema mwenyewe hajasoma. Kwa hiyo hatuna haja ya kubishana. Unajua mtu ambaye hajaenda shule tofauti na alienda shule, kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo hatuna haja ya kubishana bishana, kwa sababu unajua mtu ambaye ameenda shule anachagua maneno ya kuongea. Yaani anachagua. Na pia hata kama kuna yupo mwingine ambaye hajaenda lakini anakuwa na ile hekima fulani. Kwa